Ati Dec 14 mtaa fulani huko US, boy fulani mwenye ako na autism zake zimemuonyesha sasa hii siku ndio atapiga mashughuli zake za final kwa hii dunia. Unasikia sasa aje hiyo day, ameamka maeria kwake 9:30 asubuhi, akaenda akapata mokoro wake kwa bedroom. Usikii saa akampiga manini mabullets nne pa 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 pa. Akamaliza kumpiga hizo mabullets, akaamka akamwacha hapo hivyo kama amelala. Bazenga akaamka akachukua gari ya mokoro akaingia nayo hivyo maeria. Na unasikia anaingia wapi? Chuo fulani inaitwa Sandy Hook. Vile ameenda amefika hapo hivyo Sandy Hook, anaenda kwanza anapata, si unajua ni chuo sasa security protocol nini. So kwanza wanakaa ni kama wako na ngori na yeye. Usikii sasa wakikaa ni kama wanamsumbua, ana shoot window pane fulani kwa hapo hivyo na Bazenga anaweza kuingia ndani ya chuo. Akifika sasa, unajua after vile alipiga hiyo window pane huko hivyo ndani ya chuo kuna prince na walimu wengine wenye walisikia. Sasa ni wakujua aki approach side ya gate waangalie, hey rada nini inaweza kuwa ina happen hapa hivi. Usikii sasa by the time hata wanafika wanapata na Bazenga ni papa mastude saa daro mzima, unasikia saa ni kupanic sasa, unacheki manini kila class iko na mastudio, so wana panic wamesikia magunshots sasa ni watu wahepe hivi wahepe hivi wahepe hivi. Usikii sasa Bazenga in activity ya less than 10 minutes alimaliza watu 26 kwa hiyo chuo. Alimaliza mastude 20 wenye walikuwa between age ya 6 na 7, na akamaliza walimu na ama ndio mastaff wa sita kwa hiyo chuo. Then sasa usikii sasa, unajua after hiyo story ni pa pa pa, maeria watu wako rada sasa ni makarao wanatokelezea. Mazee usikii by the time makarao wanatokelezea wanakuja wanapata that Bazenga alishajipiga shughuli ya kuji unalive. So Bazenga mazee vile tunabonga hayuko. Na unaweza shangaa ni kitu gani yenye inaweza fanya mtu kama huyu ikiwe alifanya shughuli kama hii, juu after investigations zimeisha walikuwa wanasema that hata watu wenye wako na autism hazifikangi ati place yenye inawaonyesha ati vitu kama hizi. Then sawa wali narrow down kwa vitu kadhaa, wakasema that saa mokoro wake alikuanga na firearm mtaani kwake, na huyu Bazenga hata imenye sawa aliendanga kupiga ma investigations kwa lap yake, sasa imenye aligenya walipatanga alikuanga na manini anapiganga ma research za mama killings na mama shootings. So walichekini kama huyu Bazenga alikuanga anatakanga ku go down in history as mtu mwenye ashaipiganga ile mada moja ile genje kabisa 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 kabisa. Hiyo chuo saa hizi sasa ilishabomoleangwa, although walijenganga tu ingine the same same place tu yenye ilikuwa, but this time around ilikuwa imejengwa vizuri sasa in terms of security, ilikuwa imewekangwa best in the world na kila kitu. Like unapata shule bado ina run, naona wana holding bado ma memorial hapo hivyo kwa hiyo playground ya ile shule yenye walijenga, wametengenezea like kila student kama ni unaona kama ni nimeona kama ni hizi inaitwa aje hizi vitu za kuswing hivi za watu hii, wameenda wakaandika jina ya kila student kila student kila student hapo hivyo. But mazee stuff kama hiyo ni unfortunate sana mazee, noma sana. Ati Dec 14 mtaa fulani huko US, boy fulani mwenye ako na autism zake zimemuonyesha sasa hii siku ndio atapiga mashughuli zake za final kwa hii dunia. Unasikia sasa aje hiyo day, ameamka maeria kwake 9:30 asubuhi, akaenda akapata mokoro wake kwa bedroom. Usikii saa akampiga.